E bwana, kwenye line right now niko na Ruth. Ruth, mambo vipi?
Poa.
Hali?
Fit sana.
Hongera mama.
Kwa lipi?
Na nasikia ngoma yako ringtone back kwa simu ya yapiga ngoma za mzee.
Support lazima kwa sababu ya watoto get.
Oh, lazima una support kwa sababu ya watoto eh?
Naam.
Ah, hiyo ni fresh. Alafu kuna picha moja kwenye mtandao mna raha sana familia.
Mtandao upi huu?
Kwenye mtandao wa kijamii naipata leo, afu mimi pia nikaitupia. Sijui kama wewe ndio unawekwa pete tarehe 20.
Sijui. Sijui.
Maana sikia nimesikia sasa, unaona eh?
Umesikia nini?
Naona nasikia wewe ndo mmeamua mrudiane ili muweze kulea watoto.
Umesikia wapi get?
Eh, nasikia mpaka unataka mtoto watatu mama.
Ah, hata Mungu akimfungulia hata wanne watano nitaongeza tu.
Nasikia unasema yani hutaki na baba mwingine, yani watoto wako wote wanataka uwe wa baba mmoja tu, Yusufu mzee mzima, yule yule.
Yule yule, yule yule, yule yule.
Kwa hivyo pia ni kweli kuwa unataka mtoto watatu?
Wanne nakwambia hata watano nitaongeza gate.
Ah, na yule yule mzee.
Bora tu Mwenyezi Mungu anifungulie njia.
Asijia Mwenyezi Mungu ashafungulia mama, nasikia ofisi unayofanya kazi kubwa.
Ah?
Nasikia ofisi mama unayofanya kazi itaki mchezo mzee.
Yesu na mambo.
Ah, mimi nasikia kwa zile nini tano za Uhuru Muigai Kenyatta pia upo ndani.
Hapana.
Kwa zile faida za mayouth zile.
Aha.
Nasikia Ruta kwacho nyuma, ndio maana mpaka jina imebadilika siku hizi honorable.
Jamani, zidini kuniombea, zidini kuniombea.
Ah, si wewe tena, ni Ruthi upi tena?
Siache hayo gate.
Vipi lakini nasikia harusi tarehe 20 mama.
Haya harusi hizo siyajui. Hiyo picha ilikuwa hiyo picha ni gani?
Kuna picha moja hivi umemlalia mzee kifuani, afu watoto mzee Balotelli kando, mtoto wa kike kando, alafu umelalia kifua hapo, afu mzee ndiye anapiga picha.
Haja nayo.
Ah, ipo kwenye mtandao wangu wa Facebook.
Okay, sioni sawa, lakini mi sioni kama kupiga picha inaashiria harusi ama kuwa na picha. We are family. Ni babake mtoto, mimi ni mamake watoto, kuna vile anatembelea watoto.
Yes.
Sawa, na so mi sioni kama picha ni big deal.
Na labda alikuwa kujuza kwamba yeye anafunga ndoa tarehe 20.
Ah, alikuwa ameniambia.
Alikuwa kwambia eh?
Najua.
Ah, kumbe tayari wajua mama.
Naam.
Na kwako wewe umechukuliaje mama?
Nitakosaje kujua yani kwa mfano?
Kwa mfano umechukuliaje yani? Wewe umechukuliaje? Unaona kama atamtema, kama atamchiu, kama Big G amteme?
Okay, unajua kila kitu kina muda wake. Kama ameamua, mi ningependa yani asettle, mi ningependa sana. Pendi yale maisha anaishi yani. Nataka asettle, apate mtu amtunze, amlee vizuri kama nilivyokuwa namlea vizuri. Hivyo. Yeah.
Na inasemekana eti anayeolewa pia anapelekwa chumani, na wewe ndio mtu wa kwanza aliyopelekwa chumani.
Wacha tupelekwe tu chumani mkubwa ile.
Chumani kubwa eh?
Mashamba kaa yote.
Kwa hivyo maisha ya chumani vipi? Unaona kama atayaweza anayepelekwa toka Malindi huyu?
Sijui, yategemea, mimi nimeishi chumani miaka 3, so si mabaya.
Neno lako la mwisho kwa mzee ambaye anafunga harusi Jumatano tarehe 20. Unamwambiaje mzee?
Namtakia kila la heri.
Ah, nyewe mko sawa na kibibi.
Kwa nini?
Pia kibibi anamtakia kila la heri.
Kwa nini tumtakie mabaya baba watoto, yuangalia watoto vizuri?
Mimi namuogopea anayeolewa.
Tumtakie mabaya kisha Anayeolewa na nini?
Mimi namuogopea tu.
Ana tofauti gani na sisi?
Asije akafanya mzee akasahau watoto.
Walikuja wengi wakapita, watoto hawajasaulika.
Asante mama. Kwa hivyo mimi nitakuwa na tarehe 20 eh?
Utaniona?
Eh, harusini mama.
Nitakosaje get?
Asante.
Nitakosaje yani kwa mfano?
Asante mama mzee. Wewe utakuwa upande gani sasa?
Mimi?
Eh, wewe unashikilia upande gani? Wewe ndo kwenye biri biri ama upande gani wewe?
Mimi kila upande niko. Kila upande niko. Mimi ndo master plan.
Na tuseme jana wakati mnapiga picha alikuwa amekuja kukujuza eh?
Kwenye Lini?
Wakati mnapiga ile picha alikuwa amekuja kuwapa story kwamba anaoa eh?
Ah, story ya kwa aliniambia kitambo.
Ehe.
Eh, akiniuliza ushauri nini.
Da, mpaka nikuja ushauri kwako?
Si ni lazima jamani, Gate.
Yaani ushauri gani? Unajua sijaelewa ushauri gani?
Ushauri yani na as in nitachukuliaje akioa ama kama anaona ni idea nzuri hivyo vitu kama hizo, kama nitaruhusu watoto wawe wakimtembelea, vitu kama hizo.
Haya bwana, alafu bwana tukimalizia mamake.
Naam.
Umeamuaje kuhusiana na mtoto wako? Maanake mtoto wako ana talanta mama wewe.
Oh, Hidaya.
Hidaya umemwamuliaje mama?
Okay, kuna vitu tumempangia na babake, lakini nilikuwa naona nikimwanza saa hii ita kidogo inaweza affect na masomo yake. Nilikuwa nataka at least because she's in class 4.
Yes.
Nilikuwa nataka kidogo asonge songe kwa sababu saa hii akianza huku na huku ma interview huku na huku, nafikiri labda maybe anaweza beba hizo zaidi kushinda masomo, na she performs well sana kwa class, so mimi naona kidogo kwanza afate masomo. Still early.
Okay.
Tunamsupport, anaendelea kushona shona hizo vitu zake, amenunuliwa mashine ya kushona na babake.
Mashallah.
Pole pole. Naam, pole pole.
Alafu mtoto anaongea Kizungu hata kunishinda mimi.
Yeah, she's good. Anatushinda sote mimi na babake.
Ah, babake najua hawezi ila mtoto. Asante sana Ruth kwa muda wako mama.
Asante Gedi.
Shukran sana. Tuonane basi Jumatano basi.
Inshallah.